Mtazamaji wa CCWC Media, nimepata bahati pia ya kuzungumza na mama, tuambie neno la leo limembariki kiasi gani, lakini pia amejifunza nini na ana ujumbe gani kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, umependeza.
Amina, nashukuru.
Ibada ya leo ilikuwaje?
Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri sana, imenibariki kwa sababu nimetambua kwamba nina
Ndio. Ndio. Ndio.
chupa yenye mafuta, na pia hata kama chupa yangu nikiona kwamba imepungua, ninaweza kwenda kutafuta chupa tupu kwa jirani kwa ajili ya kumimina mafuta yangu, ya kwamba nisitegemee tu akili zangu, nitegemee kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, kwamba nina kipawa ambacho naweza nikakigawa kwa wengine, na pia naweza kupata ushauri au mawazo kutoka kwa watu wengine kwa ajili ya kujazilizia kile kipawa ambacho Mungu amenipa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni neno zuri, nimejifunza, na Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu aliyetufundisha siku ya leo.
Ndio. Ndio. Mama, unaweza ukatuambia, utupe mfano wa swali ambalo umewahi kujiuliza, kwa sababu leo tulikuwa tunaona mifano ya maswali mengi, pastor alikuwa anajaribu wewe umewahi kujiuliza swali gani kwenye maisha?
Aha. Mimi nishawahi kujiuliza, wakati mwingine unaomba unaona kama vile Mungu amechelewa kujibu yale maombi yako.
Ndio. Ndio.
Kumbe tunavyokwenda mbele za Mungu bado hatujajichunguza kile Mungu alichokiweka ndani yetu, kwamba tuende kwa namna gani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza tukalisome neno la Mungu.
Ndio.
Ukishalitambua lile neno la Mungu ulisimamie ili uweze kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi, na Mungu anakufanikisha katika maombi yale.
Sawa. Amina mama, ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina sana.
Uwe na ibada na Jumapili njema.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu.
Amina.
Ubarikiwe kwa ibada.
Amen.
Ibada ilikuwaje?
Nashukuru Mungu, ibada ilikuwa ni nzuri.
Ilikuwa ni nzuri. Tulikuwa tunajifunza kuhusiana na maswali na rasilimali. Umechukua kitu gani ambacho ni cha muhimu sana na unatamani msikilizaji wangu akisikie na ajifunze pia?
Okay, tumejifunza vitu vingi. Cha kwanza ni kumtegemea Mungu katika kile kitu tunachokifanya, lakini pia kama vijana tumeshauriwa kutokuwa waoga, kwa maana ya kwamba kila kitu unachotaka kukifanya unatakiwa kuweka hatua, kupiga hatua, kujaribu kuanza, lakini pia kujifunza kupitia watu ambao wamesha kutangulia kufanya vitu vya aina hiyo.
Ndio. Yeah. Okay. Ndio. Ndio, kwa hiyo ndo hapo tunakuja kwenye masuala ya rasilimali sasa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wana act kama vessels, si ndio?
Ndio. Ndio.
Barikiwe sana mtu wa Mungu.